Huu ubora wa Yanga kuzungumzwa kila mahala, Yanga anafanya vizuri, Yanga yuko vile, kwa mechi gani?
Sijawahi kuona Simba mbovu kama hii ya msimu huu. Sijawahi kabisa.
Na siku zote ukimwona mtu anaomba jiwe, huyu ana shida.
Jezi ya timu ya taifa, na hii ingependeza hata zaidi na nafikiri nitamwambia Mheshimiwa Waziri ipendeze hata zaidi siku zile za Ijumaa zile watu wanavaa casual, basi maofisi yale ya serikali watu wanaingia na jezi ya timu ya taifa, watumishi wa serikali kama ilivyo kwa nchini Afrika Kusini. Inapofika Ijumaa watu wanavaa jezi ya Bafana Bafana maofisini, natengeneza uzalendo. Sasa leo tumeshuhudia mapinduzi makubwa, mabilions yamewekwa kwa ajili ya uzabuni wa timu ya taifa, jezi za timu ya taifa. Hii ni kubwa, hii ni la kupongeza, na tunategemea mzabuni huyu ambaye ni Sunderland kufanya mapinduzi, manake kuleta jezi, lakini sio jezi tukuleta hata t-shirt, watu tunavaa zile polo t-shirt timu ya taifa yani, na tunakwenda kwenye AFCON matracksuit manini, na aende mbali zaidi hata matai yale, tai ya timu ya taifa. Unaona kuna mawaziri kama Mwigulu anavaa bendera ya timu, kwa hiyo itapendeza naye akivaa tai timu ya taifa. Kwa hiyo mimi naamini mapinduzi makubwa sasa yanaenda kufanyika katika kit za timu ya taifa. Tulikuwa tumechelewa sana, lakini si kuchelewa tu, naamini huu ndio wakati mwafaka kwa ajili ya mapinduzi haya ya timu ya taifa.
Ina maana gani? Mkataba wa miaka 5 bilioni 3, lakini pia timu ya taifa watakuwa wanapewa jezi bure kutokana na mkataba ambao hajawahi kutokea. Hii ina maana gani?
Hii ni kubwa, hii ni kubwa. Kwanza kusema kweli hii ni kubwa, na hii ni kutokana na kazi kubwa ambayo TFF pia wanaifanya. Lazima jamani twende mbele na kurudi nyuma, tuwapongeze TFF. Wamekuwa wakiisimamia vizuri timu yetu ya taifa, lakini si TFF peke yake, serikali iliyo juu, Mheshimiwa Rais mwenyewe umeona kabisa amekuwa serikali yake inalipa mpaka mwalimu wa timu ya taifa. Lakini kama hiyo itoshi, wizara ile ya michezo iko karibu muda wote. Leo hii usikii timu za taifa kukwamakwama kusafiri, serikali imekuwa ikitoa pesa kabisa. Kwa hiyo ni kubwa, serikali imejitambua, imeona jukumu lake ambalo linafaa kufanya, na mapinduzi ndio haya tunayaona leo. Tunaenda tena AFCON kwa mara nyingine, na nimemsikia waziri anasema katika mahojiano fulani anasema safari hii tunaenda kushindana, sio tena kushangaa shangaa tena. Safari hii ni kwenda kushindana. Unapangwa na magiant katika grupu yako ile, basi unapambana. Umeona Algeria pale kwao pale jasho limewatoka.
Kitenge, tumemwona waziri amesema kwamba kuhusiana na wachezaji wa kigeni, amesema waache waje wachezaji wengi wa kigeni, wao ndo wanaleta changamoto kwa wachezaji wetu kufanya vizuri hususan kwenye national team ya taifa. Unaunga mkono kwa asilimia ngapi na yapi maoni yako?
Mimi naunga mkono kwa sababu wachezaji wa kigeni wanapokuja wanawachechemua, tumia neno kuchechemua wachezaji wetu, na wao wanaona huyu kwa nini huyu anani, kwa hiyo wanaamka wachezaji wetu. Kwa hiyo hila wachezaji wa kigeni duniani kote huwezi kulizuia. Wewe unaona huko hata Saudia sasa hivi wanachukua wachezaji wanakwenda wa kigeni kibao, kina Ronaldo kina nani, lakini huko Ulaya ndio usiseme. Kwa hiyo hii inakuja kuwaamsha wachezaji wetu, na kusema kweli, na watumie nafasi hii wachezaji wetu kuwaona wageni wanapokuja, wasione kwamba wanakuja kuziba nafasi zao, watumie kwamba wanapokuja wageni basi iwafanye na wao kujituma zaidi. Kwa hiyo yeah.
Maulid, tumeona timu ya taifa inafuzu AFCON kwa mara ya pili chini ya utawala wa Wallace Karia, lakini mara ya tatu kwenye historia yetu.
Ndio.
Unazungumza utawala wa Wallace Karia kama ni utawala bora zaidi kutokea kwenye mpira wa Tanzania. Kwako ni yapi?
Naam, ni utawala ambao umekuwa na utulivu. Unajua hapo nyuma tulikuwa hatuna utulivu. Yaani unafahamu nyinyi TFF kabla ya kuwa TFF ilikuwa FAT, ilikuwa mgogoro kila siku, unaingia huku unaona mgogoro kati ya katibu mkuu wakati ule na mwenyekiti wa FAT, unaona migogoro migogoro migogoro, maendeleo yakawa yanazorota. Kwa hiyo utulivu ule katika mpira na kuungwa mkono na serikali, serikali imeweka miguu yote sasa katika michezo. Hii ndio imetufanya, na hii sasa mtazoea, kwa sababu tunafuzu AFCON hii, tutakwenda AFCON nyingine, sasa tutaanza ndoto sasa ya kucheza World Cup. Hiyo sasa unaona bwana, sisi tutakuwa wakubwa tena, tutaizoea hii AFCON sasa, tutakuwa tunakwenda sasa mara kwa mara.
Maulidi, sababu wewe ni gwiji kwenye idara ya masuala ya utangazaji.
Ndio.
Simba na Yanga wanakwenda tarehe 16 kwenye mchezo wao mikubwa kati ya klabu. Una nini la kusema?
Mimi nazitakia kila la heri timu zetu, naamini ni mechi muhimu sana. Young Africans watakuwa Kigali dhidi ya El MEREIKH. Ni mechi kusema kweli Ya kupata matokeo ili kwenda hatua inayofuatia. Simba pia watakuwa away dhidi ya Dynamo, Power Dynamo. Kwa hiyo mimi ninazitakia kila la heri na naamini timu zetu hizi hazitotuangusha. Zimefanya usajili mzuri zote. Kwa hiyo nimefurahi mashabiki, nimeona mashabiki wa Simba wamechangamkia ile kusafiri na mabasi kwenda kuunga mkono, lakini vile vile nimeona mashabiki wa Yanga wamechangamkia nafasi hii ya kwenda Kigali kuzipa support timu zetu. Kwa hiyo timu zetu zinaenda ugenini, lakini kama ziko nyumbani kwa sababu ya mashabiki ambao wanaenda kuisupport.
Tunazunguka tu kaka. Kimsingi
Dakika moja. Tarehe 16. Naenda tarehe 16 Rwanda, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa kuhusiana na mechi hiyo. Mnaondoka watu wengi sana, wanaoenda msafara wa Yanga wanaenda kwa binafsi ni wengi sana, kiasi kwamba inaulizwa viingilio.
wengi mno. Tushavuka, subiri kwa salama. Tushavuka kwenye neno sana, tuko wengi mno.
Sawa.
Wengi sana ni watu wengi. Sisi Yanga pale kwenye wengi sana tushavuka. Tunasafiri wengi mno. BAKITA hiyo sasa ujue hiyo.
Sawa, mnaenda Rwanda, lakini kuna mambo ambayo yanazungumzwa kwamba mnaenda wengi, uhakika wa kuingia upoje? Mwenyeji ambaye naye ni mgeni pale ametoa nafasi ngapi labda za mashabiki kuingia? Kwa sababu kuna mengi yanayozungumzwa kwamba inawezekana mkapata nafasi ndogo au viingilio vikawa bei juu kuliko kawaida.
Haya maneno haya ya kwamba mashabiki wa Yanga watakaokwenda Kigali watazuiwa kuingia uwanjani, haya maneno haya yameletwa na watu ambao wapo sakaratul maut katikati ya bahari. Unajua mtu anayetaka kukata pumzi kwenye bahari anatapatapa mno. Tulianza kuzungumza wote kwa pamoja, tunafanyaje hamasa kuhakikisha mashabiki wanasafiri kwenda nje ya nchi kushabikia timu zetu. Baada ya sisi Yanga kugoma kutoa kiki, narudia, baada ya Yanga kugoma kutoa kiki, tukapita na upepo wa mashabiki. Sasa watu wameanza kutengeneza propaganda ionekane kwamba wote wanaosafiri kwenda Kigali watabakia nje. Ni kauli ambayo kwa watu wanaojua mpira waliisikia na wakaona hawa wamekosa pa kufukia, wanatapatapa. Niwaambie wanachama, mashabiki na Watanzania wote ambao wanasafiri kutoka Tanzania wanaelekea Kigali, Rwanda, tayari uongozi wenu umeshafanya mawasiliano na shirikisho la mpira wa miguu pale Rwanda. Tayari tumeshafanya mawasiliano na wenzetu wa El MEREIKH na tayari tumeshatumiwa mpaka na bei, yani maana ya viingilio vya huo mchezo. Na nimewaambia Watanzania, mechi yetu kiingilio cha chini cha mzunguko ni shilingi 13,000. Hii story waandishi mtasafiri mwende mkajifunze pia kwamba wenzetu viingilio vyao viko juu kweli kweli kompea na vya kwetu. Mechi hii ya El MEREIKH mzunguko ni shilingi 13,000 za Kitanzania. Maana yake tunawaambia watu tunaondoka nao wajiandae na hela hiyo. Sisi kama uongozi tunaandaa tu utaratibu mzuri wa Watanzania kupata tiketi hizi kwa haraka. Yaani kama ambavyo tulifanya kwa wenzetu TP Mazembe walivyokuja hapa, sisi tulipata tiketi tulivyokwenda nje. Tukifika pale Watanzania wanaofika grupu yetu zaidi ya watu 500 600 wapate tiketi kwa haraka, wawe na dirisha letu, na hili jambo linaendelea kushughulikiwa kwa sababu advance team ya Young Africans imeshasafiri kwenda Kigali, Rwanda.
Kingine ambacho tunapaswa kuzungumza sasa, timu ipo katika hali gani kuelekea hizi siku chache zilizobakia kabla ya safari tarehe 14?
Timu ipo kwenye hali nzuri sana. Leo tulikuwa na session yetu pale Avic Town, session ambayo ilihudhuriwa na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kwa majukumu ya national team, wakiwemo timu yetu ya taifa ya Tanzania, wanajeshi wale wamejoin na timu, lakini pia daktari wa mpira Khalid Aucho pia naye amejoin kwenye timu. Wachezaji ambao hawakujoin leo ni Djigui Diarra na Stephane Aziz Ki. Djigui Diarra atajoin hivi karibuni, lakini Stephane Aziz Ki tuliwapa taarifa yao, kwa maana taarifa yake kupitia kwenye application yetu, naamini mlisoma waandishi, ndio? Kwa sina haja ya kuielezea hapa. Na mwanachama anisikiliza akitajwa taarifa ya Azizi aende kwenye app. Shilingi 2000 tu unasoma taarifa ya Aziz Ki. Kwa timu imeendelea kufanya mazoezi. Nataka nini? Fanya promotion hapa. Timu imeendelea na mazoezi yake na nimeifanya sehemu ambayo hamwezi kukata. Hii itapanda. Timu imeendelea na mazoezi pale Avic Town na tutaondoka nchini siku ya Alhamis jioni. Tumetangaza ile safari ya ndege, mmeona eh? Tumeanza na mabasi mpaka sasa hivi kwa Tanzania peke yake ninapozungumza usiku huu mabasi 38 Tanzania nzima, yani Dar es Salaam, chukua Kigoma, chukua Mwanza, chukua Kahama, chukua Geita, mabasi 38 yameshajaa yanajiandaa kwenda Kigali. Sijataja Bukoba hapo na wenyewe wamo hapo. Toka kupokea message Bukoba mjini wanaambia tushajaza sisi basi letu moja, na ili basi ni kubwa la watu 70 watakao mundani, tutakwenda wapi? Kigali, Rwanda. Nikamwambia Wasemaji wa Kihaya ile.
Jamani, kuna mwaya tusaidie hapa.
Nikawaambia tu asante kwa Kihaya. Kwenye message nimesahau ile neno. Nikawaambia asante, na maana yake ni kwamba watu wamehamasika. Na huku kwenye basi bado hakujamaliza, bado kuna siku mbili, kuna kesho na kesho kutwa. Kimsingi hata ile basi langu bado halijajaa, kwa sababu vigezo ni vigumu kweli kweli, watu wanaokuja ni wengi, lakini nawapunguza. Ile basi unajua nataka vifua. Nataka watu ambao wana vifua, mafriji mazima, sio tunapanda tunashuka, mtu tena uko wazi. Unapanda kwenye basi safari unatoka Dar es Salaam unafika Morogoro, unakuta kwenye application imechafua hali ya hewa. Mambo hayo hatutaki.
Ali, umesema basi halijajaa, lakini mmekuja na ndege sasa.
Basi la semaji bado hajaja. Ndege tumepokea maombi ya Watanzania ambao walisema sisi tunataka tusafiri pamoja na timu kwenda Kigali. Na hapa tukaiacha ndege nyingine zote, tukakodi ndege yetu. Kwenye picha umeona pale Air Tanzania, Tukakodi ndege yetu Yanga, tumekodi ile ndege, na ile ndege maalum itachukua wachezaji, benchi la ufundi na baadhi ya viongozi kidogo na mashabiki ambao wao wanatamani kusafiri na ndege. $900 unakwenda na kurudi. Dola mia ngapi Rama?
900.
900. Mnajua ni shilingi ngapi za Kitanzania? Hesabu ngumu naelewa. Wote sisi ni arts. Naelewa.
Mbili na
Milioni 2 na change. Sasa milioni 2 na change toka tumetangaza tayari tiketi zaidi ya 10 kwenye ndege zimenunuliwa. Na ziko chache kwa sababu najua ndege sio basi, tiketi sio 70, sio ndege ni kidogo, staff na nini na nini, siti kidogo za mashabiki. Naelewa bwana. Kwa hiyo tume tiketi 10 leo tumetangaza zikauzwa tayari. Dola 900 wananchi wako nazo wakalipa. Kwa mpaka kufikia kesho tutakuwa tukimaliza na ndege tunahamia kwenye treni. Treni ikijaa tunahamia kila ambacho kinatufikisha Rwanda tutaenda nacho. Unaelewa bana? Kama kuna mitumbwi tutapanda. Nimeambiwa kule Bukoba kama ile nini ile itavuka na mitumbwi, ziwa gani lile? Victoria, tutavuka nalo kama linatokea Rwanda. Kila ambacho kinamvusha mwananchi kwenda Kigali tutakipanda na tutahakikisha tunakwenda kuujaza uwanja wa Pele, wananchi wakapate burudani. Unajua nilikuwa namwambia mwenzenu hapa, tunataka tufuzu kwenda hatua ya makundi. Lakini kuna raha ile siku ya kupanga draw ya makundi pale, mtangazaji anasema hii ni Young Africans imefika hatua ya makundi baada ya kumkanda mtu nje ndani. Yaani na raha yake. Na tunachokitafuta sisi tusifiwe sifa yetu kama tumemkanda mtu nje ndani. Kwa hiyo tumemwambia Master Gamondi hatuna pressure yoyote. Sisi mashabiki tunasafiri 100% tukiwa na furaha, tunaamini tunakwenda kwenye mechi kubwa, lakini tuna wachezaji wakubwa wa kwenda kudeliver kwenye moment kama hizo.
hapo hapo, hongereni kwa kutoa mchezaji bora wa mwezi wa 8 pamoja na kocha bora.
Maxi
Na tuzo nyingine hajatangaza public.
msemaji.
Tuzo ya msemaji bora pia nimeipata kwa mwezi. Ni kweli hawajaamua tu kutangaza bado, lakini tuzo imenifikia msemaji bora wa mwezi August. Lakini pia tuzo ya mashabiki bora imetolewa kwa Yanga. Tuzo ya viongozi bora imekuja pia ofisini kwetu. Kesho saa 4 mkiwa na muda mje pale tuwaonyeshe tuzo zilizokuja. Mwezi wa 8 kimsingi umekuwa mwezi wa Young Africans. Kwenye pitch na nje ya pitch umekuwa mwezi wetu, umefanya vizuri sana. Na niwaambie sasa bodi ya ligi, kama kuna uwezekano hizi tuzo wakawasiliana na sisi tuanze majina yapangwe mapema. Kwa sababu wameanza Max, tunajua Max atapiga hat-trick ya hizi tuzo, chukueni maneno yangu. Atakuja Profesa Pacome. Pacome kwa mpira ule hakuna namna atamaliza ligi bila tuzo. Profesa Pacome hakuna namna. Kuna Hafiz Konkoni, itafika mwezi hapa atapiga mabao ya vichwa kama 9 hivi ndani ya mwezi mmoja. Itafika mwezi hapa. Itafika Kennedy Musonda, atakuja Mudathir. Yani tunaamini mpaka tunafika mwezi wa 5 mwakani Yanga tuna tuzo zote za mwezi, kwa sababu kimsingi hakuna mwezi tutakaoharibu. Hakuna mwezi, tutachukua kila mwezi. Kwa hiyo bodi ya ligi wajiandae. Kazi ni ile press release ile ibakie vile vile, unaedit tarehe na jina la mtu. Tarehe, lakini timu ni ile ile. Naipongeza Yanga, lakini sasa mchezaji fulani fulani kutoka Yanga, lakini hakutatokea sijui nampongeza nani kutoka sijui Njombe mji, hamna. Pap kutoka Yanga, kutoka Yanga. Kwa hiyo atakuwa sehemu ndogo tu ya kuedit ndugu yangu.
Asante kwa mazungumzo yetu.
Mnaenda Rwanda?
Muhimu.
Tunaenda.
Passport mnazo?
Nimeshalipia ndege.
Waandishi wote ambao mnataka kwenda Rwanda na mna passport na travel au travel permit, kesho tuwasiliane.
Sawa sawa.
Kesho lini?
Jumanne.
Ungesema tu kesho, mpaka tunakaa tumeujaji Jumatatu.
Saa ngapi?
Kesho tuwasiliane.
Kuanzia saa ngapi?
Kesho inaanza saa ngapi? Wewe nipigie simu.
Saa 6.
Nipigie saa 6 usiku.